Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital, ambapo leo dawati linaangazia zaidi taarifa ya utendaji kazi ya TAKUKURU 2022-2023 iliyotolewa na Mkurugenzi Mkuu wa Serikali CP Salum Hamduni kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Fuatana na mimi Shununa Haji. Kupitia ripoti ya CAG, tathmini iliyofanywa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeonyesha miradi 1800, kati ya miradi hiyo 171 yenye thamani ya shilingi bilioni 143.3 imebainika kuwa na utekelezaji hafifu na kupelekea kuanzishwa kwa uchunguzi.
TAKUKURU katika kutekeleza jukumu la uzuiaji rushwa ilifanya ufuatiliaji wa rasilimali za umma katika miradi ya maendeleo 1800 yenye thamani ya trilioni 7.7. Ilifanyika ili kuweza kubaini viashiria vya uwepo wa rushwa na upotevu wa rasilimali za umma na kuangalia kama thamani ya fedha inapatikana kwenye miradi, uzingatiaji wa makadirio ya mahitaji ya vifaa, bill of quantity. Miradi iliyofuatiliwa ni pamoja na mradi wa ujenzi wa barabara ya mzunguko katika jiji la Dodoma, mradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa kutumia njia ya force account katika halmashauri ya jiji la Arusha, mradi wa ujenzi la soko la Wamachinga, Machinga Resettlement Open Market, eneo la Bahi Road lililopo kata ya Majengo katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Mheshimiwa Rais, miradi mingine iliyofuatiliwa ni miradi 12 ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji yenye thamani ya shilingi bilioni 107.4 katika mikoa ya Morogoro, Dodoma, Iringa, Tabora na Mbeya. Matokeo ya ufuatiliaji yalionyesha uwepo wa mianya ya rushwa. Baadhi ya miradi ilionekana kutosajiliwa na Bodi ya Usajili wa Wakandarasi na Wakala wa Usalama Mahala pa Kazi. Ucheleweshaji wa malipo kwa wakandarasi uliosababisha uwepo wa riba, malipo kufanyika pasipo baadhi ya kazi kufanyika, malighafi za ujenzi kutopimwa ubora wake kinyume na mikataba, ujenzi kufanyika kinyume na matakwa ya mkataba, kutozingatiwa kwa sheria na kanuni za ununuzi wa umma, na pia kuwepo kwa nyongeza ya kazi au variation pasipo kufuata utaratibu. Mheshimiwa Rais, kutokana na matokeo ya ufuatiliaji, TAKUKURU ilichukua hatua mbalimbali ikiwamo kuhakikisha kuwa marekebisho kwenye miradi husika yanafanyika, na tulilenga zaidi kuhakikisha kwamba serikali haipati hasara, kutoa elimu kwa wasimamizi wa miradi pamoja na kushauri mamlaka zilizohusika namna bora ya kuziba mianya ya rushwa ambayo iliweza kubainika. Mheshimiwa Rais, katika ufuatiliaji wa miradi kama nilivyosema awali, miradi 1800, miradi 171 yenye thamani ya shilingi bilioni 143.3 ilibainika kuwa na utekelezaji hafifu na tulianzisha uchunguzi. Miradi hiyo ilikuwa katika sekta ya ujenzi, fedha, maji, kilimo pamoja na majengo. Aidha, mapendekezo tuliyoyatoa 3668 yalitolewa ili kurekebisha kasoro zilizobainika katika ufuatiliaji huo na kuhakikisha kuwa marekebisho kwenye miradi husika yanafanyika ama kwa gharama za mkandarasi au fedha iliyofujwa inarudishwa serikalini.
Aidha, CP Hamduni amesema TAKUKURU ilifungua kesi mpya 600 mahakamani. Kati ya kesi hizo, kesi 594 zilifunguliwa katika mahakama ya chini na kesi 6 zilifunguliwa mahakama kuu, huku kesi 496 ziliamuliwa, ambapo 336 sawa na asilimia 67.7 washtakiwa walipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo na wengine kulipa faini.
Kesi mpya 600 zilifunguliwa mahakamani. Kati ya kesi hizo 594 zilifunguliwa katika mahakama za chini na kesi 6 zilifunguliwa katika Mahakama Kuu, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Kati ya kesi 594 zilizofunguliwa katika mahakama za chini, kesi 9 zilifunguliwa kwa hatua ya awali ya kusomewa mwenendo kabidhi, committal proceedings, Ili ziweze kufunguliwa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya uhujumu uchumi. Kesi 496 ziliamuliwa ambapo kesi 336 sawa na asilimia 67.7 washtakiwa wake walipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo au kulipa faini. Mheshimiwa Rais, pamoja na kutekeleza jukumu la kufanya uchunguzi na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani, pia TAKUKURU kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inachunguza na imeweka zuio za mali zinazodhaniwa kuwa zimepatikana kwa njia za rushwa. Mali ambazo zimewekewa zuio ni pamoja na magari 15, mashamba 6, hoteli 3, nyumba za kulala wageni 4, viwanja 29, nyumba za makazi 25, baa 2, fremu 2 za maduka na shule moja ya sekondari.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan naye akatoa neno juu ya ripoti hiyo iliyowasilishwa na Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU.
Tutazifanyia kazi ndani ya serikali na maeneo yote yaliyoibuliwa tutayafanyia kazi ipasavyo, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU. Sasa baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana kwa kazi nzuri, lakini wakati taarifa zinawasilishwa nilikuwa natizama sura za watu, tumechoka kweli kweli. Nadhani kwa sababu Alhamisi, lakini pia alikuwa akisemwa ni makubwa pia, lakini kuna swaumu, kuna Kwaresma. Sasa wala Kwaresma karibu mnafunguka, mnamaliza. Niwatakie Pasaka njema. Twendeni tusherekee Pasaka kwa usalama. Na wale wa swaumu tuendelee, hatuko mbali. Inateremka kwa kasi. Leo sijui ya 16, 17. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na Facebook. Tunapatikana kama Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.